Need somebody else, somebody else.
Emmanuel. Yes, kama kawaida tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi Mwamba aliweza kusoma au bibie aliweza kufika moja kwa moja na akamkuta Mwamba anafanana vile vile na mwanaume ambaye anamtafuta yeye.
아, 밑에 점이 없.
Ah, Mungu wangu. Wewe hauna kadoti pale kwenye jicho karibu.
진정하자.
Lakini maskini ya Mungu unafanana naye vile vile kabisa. Basi ikabidi watoke waende wakae sehemu.
지설우를 따라하면
Mwamba akasema, yani kwa kuweza mimi kujifanya kama Jiwoo tu ndo utanipatia milioni kadhaa hizo?
게 아니.
Akasema ndio, wewe igiza tu kama ni yeye basi na nitakupatia hizo pesa mimi.
연애를
Unajua nahitaji pia na tu tunatoka out pia. Mwamba alicheka kinyama.
랑 닮은 게 싫어.
Akamwambia yani nataka kufanya plastic surgery kwa sababu ya huyo mpuuzi, nijibadilishe nisifanane na yeye. Alafu wewe unataka kuniomba mimi tena eti nijiigize niwe ni yeye na tutoke na out pia. Wewe siwezi kufanya upuuzi. Hata wazari kakaa basi kaa hapo chini. Wewe niache kwanza kidogo.
설득하자. 설득. 나는 죽을 사람도 살려내는
Bibia yupo anajisemea moyo moyo.
배우 연평균 수익이
Anamwambia sikia,
뭐 이렇게 쉽게 돈 벌 수 있는 기회가 또
nimesikia kwamba waigizaji hawalipwi vizuri.
돈 주겠
Lakini wewe opportunity kama hii itakufanya uweze kuingiza pesa nyingi kweli kweli.
서로 달.
Vipi utachukua mkataba utachukua? Anasema ni mimi kwa kujiigiza kuwa kama huyo mpuuzi mwigizaji, mimi siwezi. Anasema sikia, yani sio hivyo.
하는 일이 없거든요.
Usielewe kwa vibaya namna hiyo.
뭔가?
Huu mkataba utakuwa ni juu yangu mimi na wewe, yani siri yetu mimi na wewe. Hakuna mtu mwingine atakayetambua. Ni sisi wawili tu.
계약서
Tafadhali naomba kwa mkataba huu nitakupatia pesa nyingi kweli.
아이고.
Mungu wangu. Hivi unafikiri naweza nikaamini kabisa hiki kitu?
신가 봐요.
Na vipi wazazi wako wakiweza kutambua?
힘은
Yaani unataka kuingia mkataba kwa ajili ya kufeki mahusiano?
예요?
Akamwambia mimi sina wazazi, ni yatima mimi.
네.
Sina wazazi.
밖에 없어.
Nina mtu mmoja tu ambaye nampenda na juu huyo huyo ndo aliobakia dunia nzima. Akamwambia mpuuzi, acha utani.
아니다.
Usisikie hata kwa watu wasikusikie eti unasema huna wazazi. Mpuuzi, ni bora niende hata nikapate kansa huko. Akasema okay poa, basi mimi ninayo kansa.
그것도
Mimi nina kansa. Tena stage ya 3, yani wakati wote kuanzia sasa hivi naweza nikafa.
암은 너무
Akamwambia mwanamke mpuzi, mbona una utani wa ajabu? Usiweke utani wa namna hiyo kwenye kansa.
선생님
Mheshimiwa, mimi sitanii, kweli nina kansa.
윤동준.
Akamwambia sasa sikia, mimi naitwa Dongjin, you Dongjin. Akasema okay poa Dong.
서로 필요한 걸 가지고
Tafadhali naomba zingatia kitu ambacho nimekuambia. Mimi ninahitaji tu
얼굴이 필요하고
wewe uigize tu kama huyo mtu ambaye nakwambia.
얼굴에서 벗어 필요하죠?
Lakini sikia, hii yote iko poa, hii ni kama dili tu. Wewe unahitaji pesa, mimi ninakuhitaji wewe.
미는
Nahitaji sura yako wewe. Hebu unapata pesa na mimi napata sura yako wewe.
없고
Vipi utasaini mkataba au? Na wasiwasi wako uko wapi eti?
아, 그래도 그 생각 해봐야.
Akamwambia tena hivyo, unajua nahitaji kufikiria pia, sio kwamba naweza kukubali tu kila kitu ambacho naambiwa.
사람이
Nahitaji kupata muda wa kuweza kufikiria. Okay poa, mimi nitakupatia wewe muda wa kuweza kufikiria.
신상
Lakini kamata huu mkataba.
생각할 시간은
Tafadhali naomba ufikirie na ufikirie kiusawa sawa kabisa.
그 시한부.
Ili isichukue muda mrefu, kwa sababu mimi mwenyewe tu sina muda mrefu wa kuweza kuishi katika maisha.
네.
Mwamba anaona bibia kama anamtania tania tu, analeta upuuzi upuuzi wa ajabu. Ikabidi achukue yako kama mkataba aone kama anaweza akakafanyia utaratibu ulio sahihi. Akatoka na huo mkataba akafika nao huku kwa mwamba wake mmoja.
야, 이게 뭐,
Wanamuita Ipiana.
몰라.
Nikamwambia mwana Ipiana, ni kitu gani hicho?
지설우
Unaonaje huo mkataba uko poa kabisa?
야,
Amesema eti kwamba mimi naweza kuigiza kama nini juu.
너네가
Akamwambia mbona kama ni dili nzuri hii, hivi unamwamini vipi?
한 여자 아니야?
Inamaanisha afu ni kama ni mwanamke huyo.
아이, 그래, 주요, 그래, 대가의 만남,
Hem, rudisha kwanza. Akamwambia mpuuzi, mkataba unatakiwa kujidai kama Jiwoo na unatakiwa kufanya vizuri kabisa ili uweze kuonekana kama yeye na utapewa pesa za msingi kabisa.
드라마 및. 맞네, 맞네.
Akamwambia iseni vizuri. Hem, ngoja tuanze kabisa. Yaani huo mkataba nimeukubali mwanangu, tuanze kuigiza mapozi na jinsi anavyokaa kila kitu. Wewe mpuuzi, hem zima TV. Unaweka movie za huyo mpuuzi.
제가요?
Oya, oya, zima TV, nimekuambia sitaki kumuona huyo mjinga. Mwamba ni anamchukia huyo mwigizaji hatari.
네가 날 불렀어.
Oya, acha kuniitaita, hebu endelea kukalilisha mapozi hapo na kila kitu, natakiwa tuweze kuipata hiyo pesa eti. Opportunity kubwa kweli kweli hiyo. Si unahitaji pesa kwa ajili ya kwenda kufanya surgery. Ndio pata hiyo pesa sasa hapo kupitia wewe mwanamke ambaye anataka uigize wewe. Kama huyo Juo uwe kama yeye, patia pesa hiyo uende ukafanye surgery yako.
안 되잖아 너.
에이 진짜. 네가 안 해서 그렇지 하면 또 해. 배우거든.
Basi mwamba ni kwamba anachukia kweli kweli yeye kuweza kufananishwa na huyo mwamba.
아이 줘.
보지 마.
진짜? 야, 진짜 그 정도라고?
진짜, 진짜. 눈 옆에 점 하나만 찍으면 그냥 똑같다고 보면 된다니까.
야, 그럼 그 자리에서 계약서에 사인을 받았어야지.
아, 나도 그러고 싶었는데 싫다는데 억지로 시킬 수는 없잖아. 그래도 전화번호는 받아.
Basi bibi aliweza kumpigia rafiki yake na kuweza kumjuza kwamba ameweza kuonana na mtu ambaye anaweza kufanana na huyo mwamba ambaye anamuita Joe. Mwenzake akamwambia basi umeshaweza kumuomba kwamba asaini huo mkataba. Akamwambia nimemuomba, hata na hivyo natamani ataweza kukubali.
어?
Akamwambia hutakiwi kubembeleza sana kwa sababu wewe ni boss. Mimi siwe rafiki yangu wa ukweli kinyama. Pale pale kuna simu inaita kwa wakati huo. Ni yule mwamba ambaye alimuomba, yani yule mwamba ambaye anafanana na superstar ambaye anamtaka yeye.
알았지?
여보세요? 야!
Ikabidi aweze kumkatia simu huyu bibie kwanza. Alafu ikabidi ashushe kabisa na mapigo ya moyo yaende taratibu.
여보세요?
Hello?
아, 네. 그 어젯밤에
Mimi ndo yule mwamba ambaye nimekutana na wewe wakati ule.
어떻게?
Akamwambia vipi tena umeshaweza kuwa na maamuzi yaliyo sahihi?
그 계약
Akamwambia kuhusiana na issue ile ya mkataba nimekubali, nitasaini.
하겠.
Yes! Yenyewe hii kitu ndo nimeikubali. Bibi alifurahi kinyama.
응. 잘 생각하셨어요.
Umefanya maamuzi yaliyo sahihi na kupongeza kwa hilo.
거.
Lakini mwanzo ni kwamba sasa umeshaweza kukubali kuingia mkataba huo. Ina maana kuanzia sasa hivi unatakiwa kubadilisha nywele zako na jinsi unavyovaa, yaani unatakiwa kuwa kama huyo mtu ambaye mimi namhitaji ili uweze kupewa pesa yako vizuri kabisa. Akamwambia okay, poa, nimeshakuelewa na nitakupigia simu wakati ambao nitakuwa niko tayari sasa kufanya hayo mambo. Bibi alifurahi kwelikweli mkataba ulivyoweza kusainiwa. Yupo anacheza mwenyewe, ni hatari kinyama yani.
가자.
Oya, twende. Twende sasa tuanze kuigiza hayo mambo. Tunatakiwa tuweze kuact kama huyo mwamba. Basi walishinda na CD zake kama zote waweze kuangalia vitu gani anavifanya nao waweze kumuigizia vile vile.
나도 사랑.
Basi waliangalia movie kama zote yani. Kuongea kama kote wanahitaji kukalilisha, mapozi kama yote, mavazi kama yote wanahitaji kukalilisha pia. Basi hata mazoezi pia itakiwa afanyike ili aweze kufanania kabisa na huyo mwamba. Basi kila kitu ambacho alikihitaji, bibi alitoa pesa kadha wa kadha, walikuwa wananunua kama makoti yanayovaa na vitu kama hivyo, yani vitu vingi kweli kweli.
No.
야.
가자! 여자들은 왜 그래? 자기들끼리 있으면 안 그러면서.
Basi walicheki movie nyingi kweli kweli ili wasije kuboronga wakaikosa hiyo dili.
아이, 이런.
애기야. 자, 마지막, 마지막.
안 해, 안 해.
어? 야, 똑바로, 똑바로 해.
아이, 아, 때리지 마.
진짜 마지막. 자, 똑바로.
똑바로 하면 후회할 텐데.
자, 일로 와.
에이.
아니, 아니, 아니. 다시.
어?
다시, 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 다시.
Hiyo kidogo at least hilo pose limekaa sawa kama mwamba. Basi mwamba aliiga tabia yote ya mshikaji.
왜?
네, 선생님.
Basi tunatoka kule tunakuja huku. Bibie yupo anaendelea na kazi yake kama kawaida.
너무 힘드셨군요. 아, 네. 네네.
내일
Oh, hello. Nahitaji kuonana nawe saa 8. Mungu wangu. Bibi alijisahau kuwa yupo kazini. Basi bibie alikuwa ameitwa hapo, ikabidi atoke na kwenda kumsubiria huyo mwamba aone je ataweza kutokea kama amefanana na huyo mwamba ambaye anamhitaji. Moja kati ya kitu bomba kweli kweli. Basi kidogo kuna mwamba anakuja hapa taratibu kabisa. Ni mwamba yule ambaye amefanania na yule mshikaji. Mtuone kama anaweza kawa ameua. Sema alivyokuja, alivyovalia, mpaka watu wanaweza kumshangaa. Sasa mimi sielewi. Amebolonga ikapatia na waachia ninyi hapo, mtakomenti hapo chini. Bibi yupo anamsubiri huyo mwamba. Bibi alivyomuona tu. Yeza. Ni nafasi yake nzuri ya tatu, mimi sielewi. Bibie tumeona tukashangaa. Vipi mwamba amepatia kwamba kafanana na yule mwamba vile vile pamoja na mapozi na kila kitu? Mimi naye hatutambui. Basi ukitaka kujua yote haya, utake kuangalia nafasi nzuri ya nne kama kawaida, na ni moja kati ya matukio ambayo yatafuatia huko kati. Mimi nasema sina la ziada zaidi ya kusema Emmanuel na thank you Jesus Christ. Yes, kama kawaida usikose namba 4. Na wakumbusha tu hata hawa wanaoigiza hawa, huyu ambaye anajidai anaenda kufa kesho kutwa, mapenzi hayataniwi. Waangalie wasije wakajikuta wakapendana kweli. Sasa kama mmoja alikuwa anafanya kwa kuigiza, hiyo itakuwa mbaya. Emmanuel.
새로운 즐거움.